Fanya nisiseme, sitaliongelea sana. Swala la shamba linakuja kuwa kama la kibinafsi lisilohusu sisi wote. Hii swala watu wanaliangalia kwa kiwango chao wenyewe.
Oya mzee.
Kwa hivyo sitachukua kama yule anayezungumzia mambo ya Kenya, sitachukua muda wangu mwingi kuelezea mambo yanayohusu mambo ya kibinafsi. Ya tatu,
Bandits.
bandits.
Serikali wameshindwa.
Je, serikali wameshindwa kuondoa tishio la bandits? Kabisa, nikitaka kuangalia hili swala, bila shaka nitasema serikali haijashindwa kuangalia swala la bandits, ila serikali imechagua kutoshughulikia swala la bandits kwa sababu inafaidika na hiyo kitu. Kama haingekuwa inafaidika na mambo ya bandits kabisa kabisa, ingekuwa imekomesha. Kama serikali inajidai kuwa ina uwezo wa kupiga Wakenya wote, zingatia kuwa wale wanapinga serikali kwa saa hii ni milioni 8, wale wenye tunaamini kuwa walipigia Raila kura. Na kando na kwamba tunaamini milioni 8 walipigia Raila kura, kuna wale wameshindwa ku afford bei ya chakula ambao wamejiunga na Raila, ikimaanisha kuwa tukiongeza wale milioni 8 na wale wameshindwa wenye tunaona Mount Kenya na Rift Valley, tutafikisha watu milioni 10 na sasa ikiwa watu milioni 10 na serikali inadai ina uwezo wa kukabiliana nao, iweje kama si kwa kutafuta faida kwa bandits, iweje vijana wadogo wenye hawajaona barabara washindwe kuwakabili kama serikali? Kwa hivyo nasema serikali imechagua kufungia jicho swala la bandits juu inafaidika na ile kitu inafanyika pale. Mwisho kabisa nataka kushauri Wakenya wote, wakati huu tunazungumzia mambo inayotuhusu sisi kama Wakenya, na tunapozungumzia mambo inahusu sisi kama Wakenya, tunataka kuamini, mimi kama mimi nataka kuamini kuwa chuki yako na Raila isikufanye kwamba hata Ruto akikwambia kuwa naenda kuchukua bibi yako juu wewe I'm taking your wife to punish Raila, now you celebrate that it is okay. No, that's wrong. Kama kitu ni mbaya ni mbaya, sio kwamba chuki yako na Raila ikufanye ufungie macho mambo ya kitaifa ambayo tuking'ang'ana yawekwe vizuri. Wewe kwa sababu nachukia Raila unaweka Raila mbele mpaka tunaishia kutopata haki. Watu wanaajiriwa kwa ukabila na hilo si jambo linaruhusiwa. Iwapo taruhusu ukabila uajiri watu, sawa, ifunguliwe, Raila awe president, aanze kuajiri Wajaluo. Wenye mnaajiriwa saa hii mtasikiaje? Nimemaliza.
Asante, amemaliza.